Umechelewa. Waliokuwa wanahudhuria kwenye debate wanaelewa, tulikuwaga tunachapia wakati mwingine. Haleluya. Siku moja atakupigia alifunija. Kwa hiyo ni hatari sana kumwona mtu anaelekea pabaya alafu ukaangalia. Malizana naye kwanza. Haleluya. Mungu akubariki sana kama umenielewa. Hapa nilikuwa naongelea jambo moja kwamba wale wenye makosa makosa mioyo inapigia mgongoni. Pu, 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 yaani mtu ana. Haleluya. Sasa acha nikuache. Lakini tayari nimeshakwambia. Haleluya. Yaani kwenye kusema kwangu huku nimesha kuambia. Wangapi ambao uko na tamko la mwaka? Kanisa la Urejesho wa Masika Tanzania, tamko la mwaka, mwaka wa kutiwa mafuta ili kuwa na afya kiroho, afya kimwili, afya kiuchumi. Tumalizia na kutumika. Kwa sababu kama hatutakuwa na haya mambo matatu yaliyoko hapa juu, hata kutumika kwetu ni vigumu sana. Huwezi kumtumikia Mungu ukiwa maskini. Lazima tu kuna mahali utakwama. Haleluya. Mwanzo sura ya 21:20. Nataka kila mtu wa urejesho, wewe kama sio hapa, pengine naweza nikakupa nafasi ya mwisho wiki inayokuja nisikuone. Kwa sababu wewe utakuwa sio wa hapa. Kwa sababu sisi tunasema kanisa la nini? Sasa wewe sio wa urejesho, utafute pa kwenda. Mwanzo 21:20. Soma kwa sauti kubwa ili na jirani yako asikie.
Akawa pamoja na huyo kijana, naye akakua.
Kwa hiyo ni kiu yetu familia urejesho, kila mtu akue. Yule aliambiwa hakutakuwa na mzee milele, sisi wazee lazima wawepo, na sisi ndio wazee wa kesho. Sisi lazima tukue. Kila uliyepo katika familia urejesho lazima ukue. Swala la kufa na miaka michache sio wazo la Mungu. Lazima kila mtu akue. Lazima kila mtu akue. Hata mimi sikuwa hivyo wakati nakuja Katoro, hata sikuwa na hizi ndevu niko nazo sasa hivi. Nilikuwa kwa sababu nilikuwa sijaoa. Mimi nilianza huduma sijaoa, na haikuwa rahisi kuoa kwa sababu kama unavyonielewa elewa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Maana sasa hivi unaweza ukawa unanielewa elewa kwamba hivi kweli huu mtu kweli anaweza akawa your husband. Sio rahisi. Kiwango changu katika Mungu ilikuwa ni vigumu sana kuchukua mwanamke yeyote kama wale watu wa Mwanzo 6. Nilikuwa mdogo sana wakati huo, sio kama leo. Soma tena hapo. Mungu akawa pamoja na yule kijana. Hiyo ndio ilikuwa silaha yangu. Silaha yangu na kiburi changu na jeuri yangu ni Bwana kuwa pamoja na Bwana. Nikiwa na mke sina Mungu, nikiwa na watoto sina Mungu, nikiwa na hela sina Mungu, bado mimi nitakuwa maskini tu. Lakini nikiwa na Swala la muda na maamuzi. Na unakuwa kwa sababu hauko peke yako, unaye akuzae. Paulo anasema hivi, ni kweli mimi nilipanda, Apolo akatia maji, lakini akuzae ni Bwana. Hata kama watu watakukataa, wala usishindane nao. Wewe unachotakiwa kung'ang'ania ni Bwana wa Yesu kuwa pamoja na wewe. Haya mengine yatakuja kwa sababu unaye Bwana wa yote. Kitakachobaki sasa labda ni uvivu wako. Amka, bado kulala kidogo. Amka, bado kulala kidogo. Kwa sababu kuna watu wengine hamtoki kimaisha kwa sababu ni wavivu. Hakuna hata mtu mmoja Bwana Yesu asifiwe, ambaye kibibilia amefanikiwa alikuwa mvivu. Sasa kwa mfano wewe una familia yako unalima heka 2, wewe si mshenzi. Una familia unalima heka 3, unategemea utatoka hapa? Utakuwa na shida sehemu. Inatakiwa kama una watoto 5, kila mtoto awe na heka 2. Bado wewe najua utanikasirikia, na mimi ndio wanasema kweli. Sasa ukasirike, usirudi tena, wala hautaniona nimekuja kukwambia mpendwa, mbona huonekani kanisani. Utaenda mpaka ujirudishe mwenyewe, na usipotaka shauri yako. Mimi naendelea na waliopo. Daktari wa Muhimbili hawezi kufuata mgonjwa wa Katoro. Wewe ndio utakodi taxi. Haleluya! Lazima roho ya uvivu ishinde. Kibibilia inaitwa roho ya udhaifu. Udhaifu ni roho inayosababisha watu wengi kuwa maskini, kwa sababu unapofika kazini ile roho.